Meli iliyobeba shehena ya mbolea imewasili katika bandari ya Mombasa ikileta faraja kwa wakulima wa Kenya baada ya magunia milioni 2 kuwasili bandarini humo.
So today we are here to flag off another consignment of 2 million fertilizers to be distributed across the 354 depot centers of NCPP, our cooperative societies, and also our certified depots.
Viongozi kutoka katika Wizara ya Kilimo wakiongozwa na katibu katika wizara hiyo Paul Rono wamesema licha ya changamoto za usafirishaji kutokamana na migogoro katika ukanda wa Mashariki ya Kati, shehena hiyo imefika kwa wakati ili kusaidia wakulima wakati huu wakijiandaa kwa maandalizi ya msimu wa upanzi.
Everyone will be given enough fertilizer as per what they had registered in the system. I know they have been rationing, and the MD for cereals is here, but he will assure us that from today, from Thursday, everyone will.
I have no doubt, we have no doubt as government, that our farmers will now get enough fertilizers in all the stores and they can now move comfortably.
Serikali imeeleza kuwa shehena hiyo inalenga kupunguza uhaba wa mbolea uliokuwa ukishuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Ikiwa bado meli hiyo inaendelea kupakua mzigo wake wa mbolea, na mbolea hiyo itasambazwa katika maghala na vituo vya National Cereals kote nchini.
Kuharibu mradi wa serikali wa kupunguza gharama ya mkulima, ndivyo mkulima aweze kuwa anasimamia ukulima wetu na pia anasimamia ukuzaji, ndivyo tuweze kujidumu na kujisimamia chakula. Jambo la tatu, ningetaka kutahadharisha Wakenya wajue kwamba kuna wanasiasa ambao wamejitolea.
Wakulima wakitarajiwa kunufaika huku viongozi wakiwahakikishia usambazaji unaosimamiwa vema ili kila mkulima apate mbolea kwa wakati. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Mohamed Atib Abdallah.